Wale wanaofanya siasa za kutisha wengine.
Naam, tutoke Kajiado tuelekee Meru ambako gavana wa kaunti hiyo Kiraitu Murungi amelalamikia kile ambacho amekitaja kama kukosekana kwa umoja katika kikosi cha Azimio la Umoja eneo la Meru. Kiraitu akimlaumu waziri wa kilimo Peter Munya kwa kile ambacho amekitaja kama kuwatenga wanaazimio wengine katika operesheni za muungano huo. Matamshi ya Kiraitu yanawadia juma moja tu baada ya Munya kuandamana na mwaniaji mwenza kwenye Azimio Martha Karua katika kampeni katika eneo hilo. Mwenyekiti wa walemavu eneo hilo James Makarina kwa upande wake ametaja uteuzi wa Karua kuwa mgombea mwenza wa Odinga kama hakikisho la maslahi ya walemavu kushughulikiwa vilivyo.
Maore ako upande wake, Gatobu ako upande wake, Munya ako upande wake, Kiraitu ako upande wake. Ile timu ambayo tungetengeneza Azimio inakosa nguvu kwa sababu kila mtu anafanya kivyake. Nikaita wazee wa Njuri Ncheke, tukaongea, tukamwombea Munya, tukambless na tukasema aende huko juu. Ni mimi tu nasema yeye aende juu, ainuke. Yeye mwenyewe hajasema kwa mdomo yake Kiraitu Murungi anafaa kuwa gavana wa Meru.
Sisi wakati tuna support Raila Amolo Odinga ni kwa sababu Raila alichukua mama, na mama akipata nafasi mlemavu ameanza kuinuka. Wanaume wengi anaweka, akipata mtoto ni mlemavu anaachia mama. Nataka uniambie, kwa hiyo hospitali Kiraitu alitutengenezea 95% wale wanakuja na watoto walemavu ni akina mama. Saa wakati niliona Martha amepata nafasi nilijua hakuna degree hapo, nitaenda na certificate.
Wagombea viti mbalimbali na maafisa wa chama cha NARC Kenya kaunti ya Kirinyaga sasa wana